Ah, hizo wasee. Hapa nifunge hii video. Nifunge hii video. Hii kamera natumia ndio ujinga hii kamera. Hii ni EOS Mark II. Hiyo record limit yake ni half an hour. Tatupa hii kamera hii. Ah, hii kamera napatia subscriber hii kamera. Mkinipatia 10K napatia na hii kamera. Na kutumia hata kama uko wapi na kutumia hii kamera. Unaona? Hii nakutumia hii ni M6 EOS M6 Mark II. Hii pekee ndio kamera nimebaki nayo na record limit mpaka 30 minutes ndio imeisha. Oh, anyway, nilikuwa nasema nini? Ah, wacha mchanganyikiwa. So tangu siku hiyo ni get license, mu hustle mpaka leo. Mu hustle. Hey, junajua uchungu. Nilichukua Bible, tunasoma Bible. Nika understand Bible yote, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, nikaenda mpaka Revelation, nikarudi back tena, naona in the beginning was the Lord. Hiyo Lord inamaanisha nini? Yahweh, ya Elohim, zote hizo nikasoma zote. Nikachukua kitabu ya business, how to save taxes, nikaanza how to open a company, nikafungua LLC na kampuni siku hizi, how to pay your taxes, maze nikalearn everything. Naona ilikuwa worth it. Wasawa kama mediocre, maze hakuna time ya mediocre. Mediocrity itakukill. Hiyo walitongaje? Ilitonga extraordinary. Naona ordinary ni kila mtu, ordinary ni kila mtu, lazima kuwe extraordinary. Naona hiyo story. Sasa nimeanza story nyingine tena. Extraordinary ni different kind of breed. Juu ordinary ni kila mtu. Kama statistics au sema hivi, wase wa dosi states, the super super rich ni 1%. Au ni kina Bill Gates, kina Elon Musk, kina Warren Buffett, kina Mark Zuckerberg, kina umse wa Google nimesahau jina yake. Au ndio wase 1%. Alafu na kam 5%. Sijui ni wase ka si wengi sana by the way. Alafu kwa population yote mse who make six figures, six figures ni $100,000 US a year, kitu kaa hiyo six figures ni kaa 20%. So imagine watu 80% au make less than six figures. So kuna wase wengi maskini than wase wadosi. Unajua kwa nini? Wase hupenda kuwa ordinary. Msema mazee kuna kitu kaa hiyo. Extraordinary. Lazima kuwe extraordinary. Hivyo ndio mwisho life yangu. Unaona kila kitu ni extreme. Uliza Ibra, uliza Ibra by the way, muulize. Si amekaa hivi, muulize. Ibra ni YouTuber mkubwa. Unaona 100,000 subscriber. Muulize. Kuja kwa hao mimi na lights na hii setup hapa sasa hii. Hii nimebuy kila kitu peke yangu. Hii ni kamera moja tu. Moga extraordinary kila kitu. Ukinipatia job 110% ala to 120%. Kwa nini? Mswa Eastleigh bana. Kwa nini nitoka wapi kwani mimi? Eastleigh. Kwa ama unafikiri Eastleigh ni sijui ni how big ma 4 bedroom house? Hakuna kitu kaa hiyo. Unaona? Eastleigh ni ma 3. Unaishi kwa maybe 2 bedroom ama 1 bedroom. Na mbuyu na mother na kila mtu. Mkiamka hivi hata huwezi kaa kwa hao juu haitoshi. Kuna bed kwa living room, kuna bed kwa kitchen, kuna bed kwa, unajua story ya Eastleigh? Mnabuy maziwa mbili na mkate mnashare. Hiyo nini, hiyo maji na kama ni maziwa na mkate, hiyo maji na unajaza maji ndio chai kuwe na maziwa. Alafu ni funny, niko na wish ati ni get maziwa poa, sasa nimekam hata sikunywangi maziwa siku hizi. Niko diet. Kitu funny basi. Unatembea, maisha ni ma 3. Unaona? Siku hizi ni Audi. Eh? Unasikia Kibe na kushow sijui Mercedes S Class 550. Naweza buy hiyo gari nikitaka by the way. Ana nakupatia hint, nimebuy gari jana. Ndawashow hiyo video. Nimebuy gari jana, usikii? Gari mpya na gari mbili sasa hii. Sijaibuy peke yangu, nimebuy na kampuni. Ina make sense kwa show story. Acha hii story, hii video ilikatika. Imeanza story nyingine tena. Nakata hii video saa hii. Lakini naambia tu waseka huko kijana, huko mtaani. Watakuja States. Njia ya kwanza, green card. November, December, apply. Alafu njia ya pili, unaweza kama kutembea hapa hivi kwanza. Kama kutembea kama ni visit ya 2 or 3 months hivi ama 6 months, tafuta chuo, enda huko physically, uongee na ma advisor, uapply, alafu uache kila kitu imeseti, alafu rudi mtaani. Ni mzuri kurudi mtaani by the way, ndio usiharibu rekodi yako na watu wahamiaji. Alafu nione uchange status, alafu come chuo. Ukikam chuo itakuwa hustle, si rahisi. Usidhani ati mtu ukam tu, nani wadanganya hiyo story by the way. Ati msee ukam tu States alafu na kwa mdosi. Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo by the way. Au utakuja hapo uta hustle. Lakini hiyo hustle ndio poa, inakufundisha, inakubuild character. Unaona? Mimi sijai do MC job tangu 2012. Nimekuwa small business owner. Nimelearn business, yani uko na steroids. Lazima ulearn juu, lazima ujue utalipa taxes, The first 2 years nili owe taxes. Mob mazi. Unaanza business na loss. Truck yangu ilikuwa 1989. Ndawashow picha, sijui kama hiyo picha niko naye. Labda iko Facebook yangu. Ndawashow picha hiyo truck yangu. Ilikuwa mzee, ilikuwa the oldest truck in the industry. Hata huyu Brad, huyu best yangu, huyu millionaire, ndambring umuulize, ndamuuliza, alisema kwanza tu do video mob na yeye. Alibambika ile video ya car wash ile juu nyo sema mmewatch sana. Ndio pia ana subscribe by the way. Ni subscribe pia, millionaire. Kwanza msada nipeleka place mob sana. Kuna place nyingine au na golf course nyingine, au wase wote on Sunday wanakam na Lamborghini. So unaona Lamborghini kama 30 kwa parking lot. Kuna wase wadosi wewe unasema nini wewe? Alafu saa tu wanakam na Maferrari. 30 Ferraris. Kila msee huko ni mdosi. Huyo msee mnaweza ongea na yeye hivi akupatie job on Monday ukuwe millionaire. Ka joke. Hata uniambia, "Are you from Africa?" Eh. Get us a non-profit. We'll contribute. So bani ile haiwezi kupatia ganji, asema we'll give you money, go to Africa, feed people as long as tupatie hiyo report na utumekie video. Kwa sababu unajua kitu na explain kitu ukilipa ukidonate kwa charity hapa US, kama kuna business ni tax write off, haulipi taxes, unakuwa tax exempt. Hata vile mu buy mavitu by the way, unacheki vile mu buy mavitu hizi makamera kamera hizi, most of them ni tax write offs. Zingine ni kama ukitumia credit card unapewa cash back. Mu get do ya bure juu ni kitu just by doing business. Alafu juu si kitu naweza file kama income yangu na buy nayo vitu alafu na write off vitu zinasaidia business. Naona kama nikibuy furniture, nikibuy computer, nikibuy cell phone, nikibuy hizo ni ma tax write off. Hii ni story nyingine pia ndawaambia. Kuna watu wanajua vitu mob kuniliko. Mimi naongea tu ile personal experience ya business. Sawa se. So msiseme ati Albo ni accountant CPA. CPA inamaanisha nini? Certified Public Accountant. Kitu kaa hiyo. So kama uko mtaani msee, kama dream yako ni kuja States, acha hizi story ati ni host. Mimi siwezi kuhost saa hii by the way. Na familia, unafikiri wife atakubali stranger akamko hao na tuna watoi? Hakuna kitu kaa hiyo. Unaona? Hii hao iko boom. Alafu kuna mother na mbuyu wako hapa. Hata kama sijawa show, mi family mzima iko hapa, nile bring kila mtu. Hiyo ndio achievement. Niko na wish kitu kaa hiyo, my dream. Dream yako ni valid msee. Kama uko mtaani, mimi nilikuwa industrial area. Napanda bike kwenda job. Alafu multiple hauliers ikamove kwa Embakasi. Bali kwa napanda bike. Naishi umo tu. Umo ine hapo ndio place ya mwisho niliishi before nitoke. Unaona hizo maplanes zikifly fly kila siku, sema one day ndapanda hiyo plane. Nikapanda hiyo ndege kuja huku hivi. Unaona hiyo sasa? So na encourage my boys mazee, we sema goal yako. Sema mimi nataka kwenda States. Why do you want to go to the States? Kwa sababu nikienda States nda make life yangu vile nataka. Kuna something na happening in Kenya. Sijui ni gava, sijui ni colonialism, sijui ni nini. Msaki ingeuka hivyo, hata sijai understand hiyo kitu by the way. I'm trying to, na book nasoma lakini ndawa show. Kuna vile Europe you get resources from Africa. So vile wali colonize Africa, hawataki Africa iendelee. Juu Africa ikiendelea itabidi wa buy nini goods and services expensive. So what they do, wana try to keep economy ya Africa ikuwe broke ndio wabuy vitu zao cheap. Na hiyo story imeanza sijui ilikuwa na explain hizi vitu by the way, si ati story za Illuminati, ni vitu mutra kusoma soma pia, mutra ku understand hizi vitu za world. So ndio story sasa. Naona wase work hard. Sema niko mtaani, nauza mei, usitafute job at serikali, wewe uze mei. Kiuza hiyo mei, unajua una learn nini? Una learn business skills. Utazi need. Alafu sema na come States. Ukiinvite kuja States, wewe kuja. Enda embassy. Ongea poa, usiende uongee tu ujinga ujinga ni kama wasoga entitled. Ati inafaa tu nipatie kitu juu unanipatia. Hakuna kitu kaa hiyo. Ma subscriber mimi ninapatia vitu. Ningetaka kumake do ya YouTube, napatia vitu. Nini wase wangu? Lakini naongea tu ile general, ile general. Unaona? Work hard tu, focus na dream yako na utaiachieve. Sikudanganyi. Nasikia vile Kibe sema hizi vitu Kibe. Kibe si ati anasema uongo. Kibe ni mzae, ako na experience. Ako how old? Anasema 40 40 something. Ako na experience. Amejua hizi vitu. Ana msee mzee, mimi nakwambia if you want to learn something from somebody, learn from somebody who's doing it. Na kama Brad amenifundisha biashara. Ameniambia Albert, there is good debt and bad debt. Bad debt is consumer debt. Good debt is business debt. Kaniambia, you know what? I'm a millionaire. On paper, wewe wacha tu. Hata sitaki kuongea mob juu ya watch channel, ndio mko namuuza. Kaza naongea kilami. Okay, sawa sawa. So ndio hivyo mazee, work hard. Work hard. Si ati kila siku work hard. Wasema don't work hard, work smart. Ni ukweli by the way.
Watu wengi make do wakiwork smart, lakini before ufike hiyo level ya kuwork smart, what do you do? Work hard first, then work smart afterwards. Even ndio work. Usidanganye hapa ati, ah, mimi nda work smart kila siku. Hakuna kitu kaa hiyo. Umechizi nini? Make milioni 1. Na ukimake hiyo milioni 1, sema, ah, nimemake milioni 1, eh. F it, milioni 2. Umemake mbili, eh. F it, milioni 7. Unaona? Mimi nimeona ndai kama ya Kibe leo. La jana, ilikuwa jana, nimeona ndai kaa ya Kibe. Si kaa ya Kibe kabisa, ni used kidogo. 2017 Mercedes S500. Hiyo gari ni poa, Kibe wadanganyi. Hiyo gari ni poa vibaya. Unaangalia hiyo mazee. Wewe wacha tu. Sasa ndai drive kwenda wapi? Hakuna mahali mimi na drive truck bado. Lakini nimebuy gari ingine, ndio show video, ka sneak peek. Nimebuy gari ingine. Juu ile gari yangu ile Audi imedie. Ni 10 years old. Unaona imeanza kuzeeka. Na sometimes unajua time ni oh, by the way. Wasemangaje ati time is money. Hiyo ni uongo. Bullshit. Time is more valuable than money. Time huwezi compare na money. Kwa sababu time iko more valuable. The reason why mtu kupatia job na job anakulipa per hour ni juu anataka umfanyie job na time. Unaona? Ndiye I make 10 times what you make. Time is more valuable than money. So what you do with your time, if you invest in yourself, you will get value. Na kama mimi nimelearnaje kutumia kamera? Nimeanza YouTube 2016. Nimeanza YouTube. Nikiwatch msee aitwa Casey Neistat. Akienda kwa streets ameshika kamera hivi ana vlog na kuna sijui skating board. Nikasema akia nani? Nikabuy hiyo kamera yake hiyo ADD. Nikabuy my lenses na watch kila kitu faithfully. Alikuwa alidu Casey Neistat alidu 300 and alidu vlog for 3 years straight. Every day alidu vlog mpaka karibu wife yake amwache. Ilikuwa anadu job the whole day, anadu vlog the whole day, alafu ana edit the whole night. Na edit yake ni kama movie. Si ni kama yetu tunakaa tunaongea. Yeah, ana edit every second, ngoma, kila kitu. Nikalearn, nimelearn pole pole. Na ma video mob na mjaizi ona zingine. Na channel kama mbili zingine. Itoaje Al Haul, hiyo ni channel yangu personal. Ala ina video za maana huko. Alafu kuna Al Haul Incorporated. Alafu sasa ndio kuna hii Maisha Yangu. Hata hii maisha, hata sijui jina hii channel by the way. Bado nachanganyikiwa. Ndio sijui Pumu Isli US. Na get jina tu over time. Mtaniambia, nyiwe wasema ni wanoma. Mnajua hizi story. So ndio hivyo mazee, work hard msee. Anza na work hard. Work hard. Ukisha achieve level fulani, then start working smart. Work hard, then work smart. Ukisha work smart, sasa ndio do itaanza kuingia. Mimi hata sijafika by the way, sijafika bado. Bado mimi ni maskini. Unaona? Audi na mimi ni maskini. Taka Lamborghini msee. Lamborghini $400,000. Hii ni hao na shamba na sijui nini. Gari. Unaona? Nataka Lamborghini. Si ati kuitaka ile, nataka kuiafford. Unaona? Nikiingia mtaani nasaidia vijana wote. I mean, si get do ati kujibenefit mimi. Narudi Eastleigh huko hivyo. Unaona? Hiyo ndo nadu. Nikiget do narudi Eastleigh. Mali nilianzia. Naamsha wase wote huko. Nafungua studio za ngoma, wase record ngoma. Unaona? Ma artist, nafungua studio za kulearn ma music, matalanta bana. Waafrika ndio the most superior people in the world by the way. Sijui kama mnajua hivyo. Ama mjajua hizo story. Sisi ndio Adam. Adam was black. Eve was black. Moses was black. Nimeanza siasa mingi. Nifaa kumaliza hii video by the way. So tadu hivi, naendelea hii video hii ya kuongea tu hii. Alafu utarudi back to regular schedule programming. Zile ma video za tracking na kila kitu. Na za huko nje. Na show pia places. Lakini mnaniambia kile mnataka kuona. Kama next week kuna auto show. Auto show ni the Twin Cities Auto Show. Au madila wote wana bring gari kwa hall moja. Alafu gari zote ziko hapo hivyo unaziangalia. Kuna Mercedes, so utakujua gari na kangaje. Alafu kuna test drive. Muenda 3 days by the way. Muenda 3 days. Muenda day ya first kuangalia kila kitu, day ya pili naenda kuangalia magari zote, day ya 3 napeleka familia na watoi ku have fun. Alafu naweza sneak in day ya 4 kwenda confirm gari fulani kitu kama hiyo. Unaona cha boy boy hivi. So ndio hivyo basi. Mazi video imekuwa mrefu. Okay, anyway. Namaliza hii story. So nimesema kumbuka like, comment, share, subscribe. Questions, comments down below. Tunaona siku ingine au sio? Next time sitavaa hii Vikings, navaa timu ingine ni gani?
Tuna Timberwolves, alafu tuna Minnesota United, hiyo ni soccer team, football. Oh, hii ndio football, sasa hii ni football hii. Alafu kuna Timberwolves, Minnesota Timberwolves, alafu kuna Vikings, hii ni Vikings. Vikings hawa, Vikings. Alafu kuna, nimesahau gani nyingine? Twins, Twins ni baseball. Unaona? Baseball. Alafu kuna Saints. Saints ni kati mdogo hivi, juu ya St. Paul. St. Paul by the way, hiyo ndio capital city ya Minnesota, Minneapolis St. Paul. Juu hii state imekuwa founded na Catholic priests. Walikam huko before Catholic priests. Alikuwa aitwa Father Hennepin, ni ameanza hii Minnesota. Alafu kuna ma Native Americans hao ishi hapa by the way. Majina za hii place ni funny sana. Hizi place hii jina ni za na Native American. Hatusemangi Red Indian, ni Native American. So ndawapigia story baadaye. Wacha nikate hii video by the way, ama vipi? Tunaona baadaye. Peace.